Nguvu zako ili mimi nijifunge vizuri kifungo cha upendo, fadhila ya upendo kwa wote. Zaidi ya hayo unijalie nguvu zako, nijifunze kusamehe wote walionikosea, na nivitunze viumbe vyako. Moyo wangu watamani kukupa pendo, mwili unanisaliti kwa udhaifu, ila ninatiwa nguvu kwa neno lako. Unaweza mambo yote, nisaidie. Bwana Mungu, wewe wajua maneno yangu nayo matendo ninayopenda na kutamani, ninayowaza na kunuia. Zaidi ya hayo unijalie nguvu zako, ili mimi nijifunge vizuri kifungo cha upendo, fadhila ya upendo kwa wote. Zaidi ya hayo unijalie nguvu zako, nijifunze kusamehe wote walionikosea, na nivitunze viumbe vyako. Hata nikitoa mali zangu niwape masikini, ni bure tu. Hata nikiwa na imani ya kuhamisha milima, ni bure tu. Hata nikitoa mwili wangu wote uchomwe moto, ni bure bure. Ndiyo maana mimi ninakuomba unipe nguvu zako za kujifunga, kifungo bora cha upendo. Wapenzi wote.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya kila siku. Leo ni tarehe 30 Agosti mwaka 2019, Ijumaa ya juma la 21 mwaka C wa Kanisa. Ujumbe wa Mungu katika siku ya leo ni kujiandaa na kuwa tayari kwa ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tumuombe Bwana wetu Yesu Kristo atujalie neema ya kujiandaa vizuri kwa ujio wake wa pili ambao ni fumbo katika maisha yetu. Karibu sasa tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 25 aya ya kwanza hadi ya 13. Yesu aliwaambia wafuasi wake, ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana arusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao. Lakini wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatutoshi sisi na ninyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, kama nilivyotangulia kusema katika utangulizi kwamba yatupasa kujiandaa na kuwa tayari kwa ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Somo la Injili limetoa mfano mahususi jinsi gani itakavyokuwa katika siku ya mwisho. Kristo ametoa mfano wa wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi, watano wenye busara na watano wapumbavu. Wanawali hawa 10 ni mfano wa Wakristo wanaomngojea Kristo kwa ujio wake wa pili. Wale watano wenye busara walitwaa taa zao na mafuta ya ziada katika vyombo vyao. Wanawali hawa wenye busara ni watu wanaolisikia na kulitenda neno la Mungu katika maisha yao ya kila siku. Kristo anawafananisha watu walishikao neno lake ni kama mtu mwenye akili ajengaye nyumba yake juu ya mwamba, hata mvua, mafuriko na upepo hayataiangusha nyumba ile, kwa sababu imejengwa juu ya mwamba imara. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 7 aya ya 24 hadi ya 25. Wanawali watano wenye busara, licha ya kupigwa na dhoruba la usingizi wakalala, lakini maandalizi yao yalikuwa yamejengwa juu ya mwamba thabiti kwa kubeba mafuta ya ziada. Wanawali watano wapumbavu, Kristo amewafananisha na mtu mpumbavu ajengaye nyumba yake juu ya mchanga. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 7 aya 26 hadi ya 27. Wanawali hao wapumbavu hawakujiandaa kustahimili dhoruba zinazoweza kuikumba safari yao ya kuelekea ufalme wa mbinguni. Hawakulitenda neno la Mungu katika maisha yao ya kila siku. Yakobo katika barua yake anatuambia, msijidanganye wenyewe kwa kusikiliza tu neno lake, bali litekelezeni kwa vitendo. Yakobo sura ya 1 aya ya 22. Wapendwa katika Kristo, tumesikia katika Injili baada ya wanawali wapumbavu kushika njia kwenda kununua mafuta, bwana harusi na wale wanawali wenye busara wakaingia naye kwenye jumba na mlango ukafungwa. Kufungwa kwa mlango kunamaanisha hakuna nafasi nyingine ya maandalizi pindi atakapokuja Kristo kwa mara ya pili. Ndugu zangu, wakati unaofaa ndio sasa. Wakati wa maandalizi ndio sasa. Wakati maalumu wa kuzijaza taa zetu mafuta na kuweka akiba ndio huu, yaani kujiandaa kwa ujio wa Kristo kwa kuliishi na kulitenda neno lake katika maisha yetu ya kila siku. Haijalishi tunakutana na magumu kiasi gani, tuige mfano wa wanawali wenye busara. Basi ndugu zangu, tunaalikwa sote kutekeleza matakwa ya Baba yetu aliye mbinguni, hasa kwa kuishi amri kuu ya mapendo kwa Mungu na kwa jirani. Ndugu zangu katika Kristo, nawaalika pia tuijongee sakramenti ya kitubio inayotufanya tuwe na uhusiano mwema na Mungu na kuzifanya roho zetu ziwe safi, ziwe na mafuta ya kutosha kama wanawali wenye busara, ili muda wote tuwe tayari kwa ujio wake Bwana wetu Yesu Kristo Nasi tupate kurithi ufalme wa mbinguni pamoja na watakatifu wote. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu na Frateri Valerian Method Maziku wa Jimbo Katoliki la Shinyanga, mwaka wa kwanza wa falsafa katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua, Ntungamo.
Upole na upendo wako kwa watu wote wakuchao, wakutafutao siku zote kwa moyo mnyofu. Umewajaza wema wako na neema tele. Nimeshuhudia wema wako na fadhili zako, upole na upendo wako kwa watu wote wakuchao, wakutafutao siku